Morrison yamkuta mazito Nigeria, arudishwa Dar es Salaam fasta. E bwana, kama ulisikia sakata la mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison kuhusiana na sakata ambalo limemkuta huko nchini Nigeria na kupelekea kushindwa kuwepo katika kikosi cha Yanga kilichocheza dhidi ya Rivers hapo jana na kuibuka na ushindi wa mabao mawili kwa bila. Basi taarifa ambazo chanzo chetu cha ndani kutoka nchini Nigeria kimetupenyezea taarifa za Bernard Morrison ipo hivi. Ni kwamba tunaarifiwa na chanzo cha ndani kuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison kesho kwa maana ya leo atarudi Tanzania kwa usafiri wa peke yake. Hii inakuja baada ya kutokea sintofahamu kutoka huko nchini Nigeria. Bernard Morrison inasemekana kwamba alibainika akiwa na mawasiliano na mchezaji mmoja wa Rivers United ambaye ni raia wa Ghana ambaye waliwahi kupita kwenye klabu moja nchini Afrika Kusini. Kama ambavyo unafahamu, Bernard Morrison amewahi kucheza katika ligi ya Afrika Kusini lakini pia na katika ligi ya DR Congo. Bernard Morrison inasemekana kuwa alikuwa anajaribu kuuza ramani ya vita ya Yanga kuelekea katika mchezo huo, na ambapo kutokana na sakata hilo Morrison hakuwepo katika kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kucheza katika mchezo dhidi ya Rivers, na alishafanyiwa taratibu za kurejea nchini mapema na hataweza kusafiri pamoja na timu. Ikumbukwe Yanga hapo jana walikuwa ugenini nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya Rivers United kwenye hatua ya robo finali, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Bernard Morrison yeye hakuwepo katika kikosi cha Yanga kilichoweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele. Hivyo taarifa zinasema kwamba Bernard Morrison leo mapema atatua nchini Tanzania akiwa peke yake, tofauti na wachezaji wengine ambao tayari wao wanatarajiwa kutua kesho jijini Dar es Salaam, ambapo watatokea nchini Nigeria na safari yao itaanza rasmi leo mapema asubuhi mida ya saa 4 kamili za asubuhi. Watapitia Ethiopia kisha kuja nchini Tanzania. Hilo ni sakata la mshambuliaji Bernard Morrison ambaye amezua sitofahamu kubwa mara baada ya jana kukosekana katika mchezo dhidi ya Rivers United. Lakini katika press conference, mkutano wa waandishi wa habari, kocha na makapteni au nahodha Bernard Morrison alienda kuzungumza pamoja na kocha Nasreddine Nabi katika mkutano wa waandishi wa habari kabla ya mchezo huo, jambo ambalo lilionekana kwamba pengine mshambuliaji huyo atakuwa katika orodha ya wachezaji watakaoanza katika kikosi cha Yanga au watakuwa katika wachezaji watakaocheza katika mchezo dhidi ya Rivers United, lakini Morrison alikosekana na sababu zinazosemekana ni hizo hapo.